Ndugu yangu mtazamaji, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia anatueleza katika surati Ar-Rahman, anasema ash-shamsu wal-qamaru bihusban, kwamba jua na mwezi vina hesabu mbili. Kwa hiyo mzunguko wa jua na mzunguko wa mwezi inahusika moja kwa moja na hesabu katika maisha ya mwanadamu. Nikisema maisha ya mwanadamu, maana yake kusafiri kwako, uchumi wako, kama hivi tunaingia katika mambo ya uchaguzi, vyote vinazunguka kulingana na jua na mwezi na hesabu za nyota ambazo nilizokuambia. Kwa hiyo ndugu mtazamaji unanifuatilia katika kipindi hiki, niende moja kwa moja katika lengo ambacho kipindi hiki kwa leo mada nitakayoelezea ni nyota na uchaguzi wa 2020 Tanzania, inayohusu nyota za wagombea na majimbo. Jimbo lolote litakalokuwa limesimamia nyota ya Hamal, ambayo ni nyota ya punda au kondoo, kwa hesabu za mwaka huu, jimbo hilo la uchaguzi kwa mwaka huu wa uchaguzi, kiongozi wake wa kibunge atakayekubalika kuongoza jimbo hilo kukaa vizuri na wananchi mpaka mwisho wa kipindi chake, kuliletea jimbo maendeleo, atakayekubalika kwa wananchi na mbele ya viongozi ni mtu mwenye nyota ya kaa au nyota ya simba au nyota ya mapacha. Jimbo lolote ambalo wakati unaingia mwaka mpya, jimbo hilo hesabu yake ilikubaliana na nyota ya Hamal ndiyo limesimamia, basi kiongozi ambaye anayefaa kuongoza jimbo hilo ni yule ambaye mgombea mwenye nyota ya kaa au simba au mwenye nyota ya mapacha. Na kiongozi atakayefanya vizuri sana katika hawa watatu wenye nyota ya aina zote ya aina hizo tatu ni yule ambaye wakati unaingia mwaka huu 2020 nyota yake ilikuwa karina. Karina maana yake ilikuwa imeelekeana sawa sawa na kituo cha Ataridi au na kituo cha Kamari. Huyu mtu katika jimbo ambalo liliosimamia nyota ya punda au kondoo anaweza akafanya vizuri sana katika kipindi hiki cha uchaguzi au kipindi cha kusimamia kuongoza jimbo hilo. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji, akitawala katika jimbo hilo mwenye nyota ya Sartwan, akitawala mtu mwenye nyota ya Sartwan ambaye ni nyota ya Kaa, watu wake watamsikiliza, kumwamini na kila jambo atakachosema watakubali. Watu wake watamsikiliza na kuamini na kila jambo atakaloeleza watakubali. Watamshabikia hata jambo likiwa halina ukweli zaidi, lakini wao watamwamini. Akipitishwa kuongoza jimbo hilo mtu mwenye nyota ya Simba, maana yake nyota ya Asadi, watu wake watakuwa wanamsikiliza, wakati mwingine hawatamsikiliza. Akiwaambia maneno watasikiliza, lakini wakati mwingine hawatamsikiliza. Na kutatokea mabishano kati yake na wananchi. Kutatokea mabishano makubwa kati yake na wananchi, na itatokea mpaka kwenye vikao vyake. Mpaka kwenye vikao vyake watu watabishana. Kutatokea mabishano kati yake na wananchi, na mambo hayo yatatokea mpaka kwenye vikao vyake au vikao ambavyo vinazungumzia yeye. Watu watashikana mashati na kutaka kupigana. Kutakuwa kuna mkinzano wa hoja, kila hoja atakayokuwa anaeleza kwa wananchi wa jimbo lake watasikia, na baadaye watakuwa wanapinga kwa hoja zao wenyewe. Na akipitishwa kuongoza jimbo hilo mtu mwenye nyota ya Jauzaa atasikilizwa sana na watu wake. Mtu mwenye nyota ya Jauzaa atasikilizwa sana na watu wake, na kila atakacho kisema watu watamsikiliza na kumfuata, watamsikiliza na kumuitikia. Hakuna atakayekuwa anampinga ila wachache sana katika watu hao.
Na kwa sifa hiyo atajikuta katika baadhi ya mambo anajisahau. Na kwa sifa hiyo atajikuta katika baadhi ya mambo atajisahau kuyasimamia majukumu yake inavyopaswa. Watu watamlalamikia anapokuwa amewapa mgongo, na anaporudi kukutana nao watamsikiliza na kumwamini moja kwa moja, kama vile hawakuwa na malalamiko yoyote, kama vile hawakuwa na malalamiko yoyote juu yake. Hii itatokea kwa mtu kama atapitisha mwenye nyota ya mapacha kusimamia jimbo ambalo lenye nyota ya Hamal au lenye nyota ya punda. Na watu ambao hawatakubalika au hawatawafikiana na jimbo hili kwa mwaka huu wa uchaguzi 2020 ni mwenye nyota ya nge, samaki na nyota ya mizani. Mwenye nyota ya nge, samaki na nyota ya mizani hatuafikiana ama hatokubaliana kabisa na jimbo lenye nyota ya punda, jimbo lenye nyota ya punda au Hamal kwa mwaka huu wa 2020 katika kinyang'anyiro cha uchaguzi. Na yule ambaye hatoafikiana kabisa kabisa ni yule ambaye atakayekuwa na nyota ya samaki. Huyu nyota ya samaki hatofaa kabisa kuongoza jimbo ambalo lenyewe limesimamia katika nyota ya Hamal au punda wakati tunaingia katika mwaka wa 2020. Sasa ikitokea akapitishwa mbunge mwenye nyota ya mizani ndio akawa kiongozi katika jimbo kama hili nililolitaja, mbunge huyo atapata upinzani mkubwa sana katika uongozi wake. Atapata upinzani mkubwa katika uongozi wake na atakuwa mbali sana na wananchi jimboni kwake. Atakuwa mbali sana na wananchi katika jimbo lake kwa mahusiano ya watu na hoja zitakazoleta maendeleo. Atakuwa mbali sana na wananchi katika jimbo hilo kwa mahusiano, lakini kwa hoja ambazo zinaweza kuleta maendeleo, kwa maana kwamba yeye atakuwa na hoja nyingine, lakini na wananchi watatoa hoja nyingine. Kwa hiyo watakuwa wanatofautiana. Lakini akipitishwa mbunge ambaye atakayekuwa na nyota ya samaki, akipitishwa mbunge atakayekuwa na nyota ya samaki, yatakayotokea kutakuwa na mfarakano kati yake na wananchi. Kutatokea mfarakano mkubwa kati yake na wananchi wa jimbo lake, hata kama watakuwa ni chama kimoja, hata kama watakuwa ni watu wa chama kimoja, kutatokea mfarakano. Mfarakano hiyo itasababisha kutosimama vizuri katika kipindi cha uongozi wake. Mfarakano huo utasababisha yeye mbunge kutosimama vizuri katika kipindi cha uongozi wake wote kabisa, na waliompigia kura na kampeni baadaye watakuwa maadui zake, watakuwa ni maadui kwake yeye, na yeye atakuwa ni adui kwao wao. Kwa hiyo yeye atawaona wale wafuasi wake kwamba ni maadui, lakini na wafuasi wake watamuona yeye kuwa ni adui. Na akipitishwa mbunge mwenye nyota ya nge katika jimbo hili ambalo lilisimamia nyota ya Hamal ambaye ni punda au kondoo kwa kipindi hiki, basi mbunge huyo atashindwa kabisa kusimamia uongozi katika jimbo hilo. Atashindwa kabisa kusimamia uongozi katika jimbo hilo na hata kaa katika jimbo hilo. Maana yake atakuwa ni mtu wa kukaa na kutoka. Hatokuwa karibu na wananchi kimawazo na kiushauri. Hatokuwa karibu na wananchi kimawazo na ushauri. Atakuwa na ubinafsi katika kipindi cha uongozi wake. Atapata balaa na ajali yeye mwenyewe au watu wake jimboni kwake. Kwa kuongoza yeye kutatokea balaa kwa kipindi cha uongozi wake. Atapata ajali au atapata balaa yeye mwenyewe ama watu wake katika jimbo lake katika kipindi cha uongozi wake. Na inawezekana mbunge huyo asimalize muda wake wa uongozi kwa kipindi chochote kwa kutolewa, yani kwamba anaweza akatolewa katika chama akafukuzwa ubunge, ama ikatokea kifo juu yake na ndio ikawa mwisho Wa uongozi wake. Huyu ni mwenye nyota ambaye jimbo limesimamia nyota ya Hamal, punda ama kondoo. Kwa hiyo nakuomba ndugu yangu mtazamaji, endelea kunifuatilia katika episode zijazo. Hii ni episode ya kwanza, lakini itaendelea mpaka episode ya 12 ili uweze kupata faida, na kama ni wewe mgombea, basi fuatilia ili uweze kujua una nafasi gani katika kutaka uongozi, kuongoza jamii katika mwaka wa uchaguzi huu wa 2020 hapa nchini Tanzania. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.